Kwa katiba yetu. Serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu wanakunyang'anya simu. Si huwa hivyo? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kuambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie bwana sikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mimi sasa mheshimiwa toa nini? Niambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza tuna haki ya faragha, tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Utawazuia wakiweka vifaa vya kuangalia chumbani ukiwa umefunga mlango na hauko peke yako? Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha yanafanyika, tumejifungia milangoni, na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, si ndio inavyoitwa na vijana mjini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii actually imechukua miaka 4 kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha. Na sasa kwa sababu imejulikana, pengine nilikuwa sijalisema hili. Enyi nyie, nikiwemo mie mwenyewe, enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe, hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwaambieni. Jiongezeni. Sawa sawa. Fanyeni nini?
This week on Straight Talk Africa, rapid urbanization is spreading across Africa.